Kama wewe ni mfuatiliaji wa channel ya Sn Grafx, basi pasina shaka utakuwa tayari umeshafanya neno subscription na kisha umesha click bell ring ili usiweze kupitwa na chochote kile ambacho nakuwa na posti.
Okay, leo nimejiandaa kwa kuelekeza ni namna gani unaweza kuipata simu yako uliopoteza ndani ya muda mchache kabla hata mhusika hajaenda kuifresh au kufanyia kingine kitu chochote. Kwa cha kwanza, kama umepoteza muda huo, wazima simu ya mtu uliokuwa naye karibu, ingia katika akaunti yako ya Google, utaingia katika browser yoyote kama Opera au Google Chrome ya huyo mtu mwenye simu nyingine. Kisha katika sehemu ya search hapa utaandika find my device. Okay, find my device. Baada ya hapo ukishaandika neno find my device uta search, na baada ya kusearch itakuja box kama hili linavyoonekana hapa. Kwa hiyo utakachokifanya baada ya kuona ujumbe huu, wewe kliki katika eneo hili, kwa maana contact your phone. Hapa tunafanya mawasiliano na nini, na ile simu yetu ambayo tumeipoteza. Kwa hiyo uta click ku sign in kama inavyoonekana hapa. Okay, baada ya kukliki ku sign in utaingiza email yako. Ukishaingiza email yako utaingiza pamoja na password. Ukishaandika pamoja na password utasema next. Hivi ni viwe vya kwako wewe, ingiza email ya kwako wewe na password yako. Na kila siku unasema ni vitu muhimu sana. Jitahidi chonde chonde, jitahidi kwamba akaunti yako unakuwa unajua jina ambalo unalitumia la email yako na unakuwa unajua email yako na password yako. Ni vitu vitakavyolinda simu yako. Baada ya hapo itakwambia find my device, uta accept, utasema accept. Baada ya hapo tunavyoangalia upande wa kushoto tunaona kuna mahali pameandikwa play sound, kuna lock na erase. Katika hivi vitu vitatu vitakusaidia nini? Mfano mtu ameiba papo, ameweka ndani, ameizima, ameweka mfukoni. Kwa hiyo ili uweze kuipata simu yako kwa wakati mfupi sana, kwa sababu kama hapa inavyoonekana kwamba mimi natumia Tecno H3. Kwa hiyo nitakaporuhusu kuplay sound, basi simu itaita, itamuumbua pale pale. Lakini vile vile inakuonyesha location mahali simu ilipo kwa wakati huo. Kwa hiyo hebu tujaribu kukliki tuone, je, itaita. Kwa hiyo ina maana kama mtu aliweka mfukoni, kauchuna, ameweka silent, simu itamuumbua kwa muda huo huo. Kwa hiyo hii ni trick ambayo ni nyepesi kuitumia kwa muda mfupi na unaweza kupata simu yako kabla aliyekuibia hajapotea eneo hilo. Baada ya hapo sasa kwenye kulock hapa katika sehemu ya lock hapa unaambiwa utaandika password, afu na hiyo password utaconfirm hiyo password unayohitaji wewe. Utaandika password yako mfano labda pata katuni, na hapa chini napo utarudia kuandika password yako. Utakuja hapa chini utaandika password ya kurecover, yani kwa maana ukisahau hii password uliyoandika hapa, hii hapa ikusaidia kupata password uliyoisahau hapa juu. Kwa hiyo ina maana hapa kama umeandika mama, basi ukaamua hapa password ya chini ukaandika baba. Kwa hiyo ina maana utakaposahau kwamba ulitumia password ya mama, ukitype baba itakurejesha kupata password ambayo ulipoteza hapa, kisha utasema lock. Kwa hiyo hapo utasababisha yani kwamba hata kama simu ulikuwa huja screen lock, itaji screen lock na hawezi kuitumia kwa namna yeyote. Sijui tumeelewana? Kwa hiyo hapo ni katika kulock. Na vile vile kuna sehemu ya kufuta, unaweza ukaamua sasa ufute zile taarifa zote moja kwa moja ambazo zilikuwa katika nini, katika simu yako, ili asiweze yule muhusika kujua kwamba katika simu yako kuna vitu gani vya msingi ulikuwa umevihifadhi. Kwa hiyo hiyo ni tekniki nyepesi kabisa ambayo tunaweza kuitumia na ndani ya muda mfupi sana, kama umeibiwa simu yako ukaweza kupata simu yako.